Furaha kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kuwa mama. Mtoto ana raha yake sana, sikwambie mtu. Yaani kwenye hii dunia naweza nikasema raha ya kwanza ni kuwa mama. Raha ya kwanza ni kuwa na mtoto. Mtoto ana raha sana sana sana. Kwa hiyo ni siku nzuri, ni siku kubwa, ni siku pia ya kukumbuka, kujifunza pale ambapo unaona umeteleza, kukumbushana pia kwa sababu hatufanani. Hatufanani, wamama tunapishana kidogo. Kuna wamama ambao wako makini zaidi na watoto, lakini kuna wengine kidogo wanateleza. Kwa siku kama ya leo ni nzuri sana kukumbushana jinsi gani tunatakiwa kuwa makini kwa watoto wetu. Tuwe makini kwa kila kitu, kwa kicheko chao na kilio chao pia.
Okay. Watanzania wengi walikufahamu kupitia filamu, ulicheza baadhi ya filamu mbalimbali kama ile ya zamani ya Utumwa ni Ntunyama, kama sijakosea, ya zamani sana ulichezaga, lakini ukatani ukaingia katika mziki wa Bongo Flava.
Muda mrefu sana.
Ni kipi ambacho kilipelekea ukabadilika katika hizi sanaa?
Kiukweli sanaa zote zilikuwa ni za kwangu, na ukizingatia mziki ndio kitu ambacho nilianza nacho, lakini baadaye ilikuwa ni ngumu, sikuweza kufanikiwa kufanya vizuri ama kupata management nzuri ambayo ingeweza kunisimamia. Kwa hiyo nikaamua kufanya movie kwanza ambazo zilinitengenezea njia ya mimi kuja kufanya vizuri kwenye mziki. Yeah.
Ulishafikiria labda kuja kuimba tena na kurudi katika movie?
Yeah, kwenye movie nipo. Kwenye movie nipo na nitaendelea kuwepo na tayari najiandaa kufanya kazi yangu.
Okay. Mara nyingi umekuwa baadhi ya nyimbo zako zinafungiwa na BASATA, unaingia katika baadhi ya migogoro na BASATA. Kwa upande wako lile waga limekaaje yani?
Zile ni changamoto kwenye kazi, hakuna kazi ambayo haina changamoto. Kwa hiyo mimi huwaga nabeba kama changamoto tu ambazo sio za kunikatisha tamaa ama kunirudisha nyuma. Yeah.
Unapokuwa unaandaa nyimbo zako, kabla ya kutoa waga unaona kabisa labda hii nikipeleka katika jamii itakuwa na shida. Ushawahi kulifikiriaga hilo kabla ya kuitoa?
Yeah, muda mwingine nafikiria, muda mwingine nafikiria, muda mwingine napiga hata simu BASATA naambia hivi neno hili nikiweka inakuwaje? Wanakuambia hiyo haina shida. Yeah, huwa nafikiria pia.
Na pia tunaona umebezi sana kuimba nyimbo za singeli singeli hizi nini.
Mimi ni malkia wa Uswazi, kwa hiyo asilimia kubwa natazama mziki wa watu wa Uswahilini. Yeah, ni kitu ambacho mimi nimejiwekea ama nimejichagulia kuwa upande huo.
Unafikiri Bongo Movie inakwama wapi kwa sasa?
Nadhani kujipanga tu, kufanya kazi nzuri. Watanzania wanataka vitu vizuri. Fanya kazi nzuri, story nzuri, tupunguze kufanya vitu vile vile. Yaani tubadilike ili Watanzania waone kitu kipya. Wasio wakawa wanaona kile kile. Yaani watu wa movie ambao tayari kuna matukio washayaona humo humo, stories zinakuwa ni zile zile. Yaani idea hazipishani. Lakini tukifanya kitu cha tofauti kidogo alafu tujitoe, tuwekeze ili kuweza kutengeneza movie ambayo inakuwa na ubora zaidi. Tupunguze kufeki, tupunguze kidogo kufeki kwa sababu Watanzania pia wako macho sana kwenye kutazama. Wanajua kwa sababu kuna ile mtu una fake, muda mwingine unaenda sehemu sio sahihi, tutumie sehemu husika.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.